Nikasema hivi, wachungaji wengi, halo, ukiona mchungaji kazi yake ni kutembelea washirika kila wakati, asubuhi na mchana, tena amepanga ratiba wakati wa mchana ambao watu wako kwenye majumba yao wanajipikishia wapate kula, naye anatembea, anaingia kwenye nyumba ya mtumishi wake.
Yes.
Wakati huo anakuta kaugali kananukia nukia, anasubiri. Kumbe haji kukutembelea zaidi, anakuja kutafuta msosi. Ni kwa sababu hataki kujishughulisha. Umaskini. Watu wanapenda vitu vya dozo. Ni kwa sababu roho ya adui imeteka fahamu zao na wakawa katika hali ya uhitaji. Maskini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Apendaye usingizi apende maskini. Soma Mhubiri tuone. Mhubiri 5:12. Napitia pitia tu revision. Hayo ni kama marudio ili upate kujua kwamba tulianzia wapi tukaishia wapi.
Mhubiri 5:12
Ndiyo nasemaje?
anasema hivi, usingizi wake kibarua ni mtamu.
Umesikia? Biblia imesema usingizi wa mtu anayefanya kibarua, kama wewe kazi yako wewe ni kujitoa kwenye ujenzi, vibarua huwaga ni mtamu.
Ya usingizi wa kibarua ni samani, usingizi wa kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi,
Kwamba huyo kibarua kila kidogo tu.
lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi ame.
Yaani hapo Mungu ametofautisha makundi mangapi?
Mawili.
Kwamba kibarua siku zote anayefanya shughuli za kujitolea, vibarua, ana kazi maalum. Huyo akipata siku hiyo anarizika na wahi kurizika na kushiba. Akila kidogo tu anajiona maisha yamekwenda, anajiona kujitosheleza. Lakini tajiri aliye na fedha, aliye na maisha mazuri, hata kama akila na kushiba na kusaza, bado akubali kuendelea kulala. Anajibidisha kuendelea kutafuta na kuongeza. Lakini maskini kidogo tu amelizika. Maskini akipata 10,000 utajua leo ana hela. Anakuwa na jeuri kwa sababu ya 10,000. Akipata kalakika moja maskini, yaani kifua mbele, anaweza hata akakupiga na panga kwa sababu ya kalakika moja. Maskini anarizika. Nao tunao makanisani, na wao ndio nao wanaotusumbua kwenye makanisa. Hao masikini wanatusumbua kanisa. Halo?
Yes.
Nataka nikueleze, Mungu apendezwi na umasikini, hataki umasikini. Na ndio maana tujifunze, hata wakati wa Lazaro amelala, yuko amelala, amelala, amekata kauli duniani. Mbinguni hakuwa na sehemu ya kukaa kwa sababu yeye ni fukara, hakuwekeza mbinguni.